Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min alahkam, wa salatu wa salamuhu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Ndugu zangu, kwa kuwa bado tunaendelea na vipindi vyetu vya dini, walillahi alhamdu, katika siku ya leo acha tutazame namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumneemesha mja wake na kumfanyia mambo asiyoyategemea ikiwa tu atamtegemea yeye Allah subhanahu wa tawakkul ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yeyote ambaye atamtegemea Allah, tunaamini huyo huyo ndo atakayemcha Allah. Huwezi kumtegemea Allah wakati umchi Allah, na huwezi kumcha Allah wakati umtegemei Allah. Ni vitu vinavyofanana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani katika surati Talaq, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atamtolea matoleo yaliyokuwa mazuri. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, atakayemtegemea Mwenyezi Mungu atafanikiwa. Aya hizi mbili makusudio yake kwako na kwangu, tujitengenezee mazingira ya kumtegemea Allah wakati wowote. Mwanadamu ameumbwa sifa yake ni mitihani na majaribu. Lakad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu katika mazingira ya shida. Yani maumbile yake mwanadamu, kukua kwake, kuzaliwa kwake, kuishi kwake ni shida. Sasa haya mambo haya yanapotokea, mwanadamu anatakiwa arudishe historia ya maumbile yake kwamba yeye ameumbwa hivyo. Neema zipo, lakini maisha yake ni mtihani. Kinachotakiwa ni kumtegemea Allah katika pilika zake zote. Kinachotakiwa ni kumcha Allah katika mambo yake yote. Kwa nini? Ahadi ya Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Mwenyezi Mungu, Mungu atamtolea matoleo mazuri. Mfano uliokuwa hai katika kumcha Allah, kulikuwa na kijana mmoja ni mcha Mungu, na ucha Mungu wake ulipelekea yeye hawezi kumuona mtu ana shida asimsaidie. Tena huyu mcha Mungu, binti huyu alikuwa ni binti yani ni mwanamke msichana, na baba yake alikuwa na uwezo mkubwa. Sasa ikawa yeye anapomwona mtu mwenye hali ngumu anamsaidia. Siku moja baba yake ametoka pale nyumbani, ikapigwa hodi, akaingia bwana mmoja ana shida. Yule binti ni mcha Mungu na nyumbani kwao kuna uwezo. Alichokifanya yule binti, alitoa kipande cha mkate kumpa yule mcha Mungu, yule maskini apate kwenda zake. Wakati anafunga mlango, baba yake naye anarudi, akamwona aliyetoka ndani ana kitu ambacho dalili ya chakula. Yule bwana ikamuudhi sana. Wapo watu katika majumba yao wanaishi hivyo. Mwenyezi Mungu amewaneemesha neema kubwa, mpaka vyakula wanamwaga, lakini bado hawawezi kukitoa kwa wengine. Lakini siku kukitoa, hata wanaokuja kuomba hawawezi kuwasaidia. Sasa ukiwa mtu ni mcha Mungu na unamjua Allah na kumtegemea, basi utakuwa unajua wewe umefika pale kwa neema zake Allah, na sasa Mungu anakujaribu katika neema hiyo aliyokupa kuone ukoje. Inatakiwa usifeli Muislamu, na hata usiyekuwa Muislamu unanifuatilia kwenye kipindi hiki, inatakiwa usifeli kwenye kusaidia viumbe wenzako, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, wawe wanadamu wawe wanyama, hao wote ni viumbe wanatakiwa kusaidiwa, na kila unayemsaidia hata akiwa mnyama, bado shukurani wewe utazipata na utapata malipo kwa Allah. Tutaelezea katika vipindi vijavyo namna gani unaweza kumsaidia mnyama na ukaipata pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baba alipomuona mtoto yule ikamuumiza sana. Alichokifanya ni kumpiga binti yake, na hata akafika pahala akakikata kiganja chake cha mkono. Unaposikia kina mama hivi sasa wengine wanawachoma viganja vya mkono watoto zao kwa kuchukua shilingi moja tu, au kwa kuvunja chupa ya chai au kwa kuvunja glasi. Mama anamchapa mtoto mpaka anamkata mkono, anamuunguza kwa moto, kwa mafuta taa. Hii ni kweli kabisa, huko nyuma imeshapata kutokea. Huyu bwana alimkata kiganja cha binti yake eti kwa kuwa tu ametoa chakula. Mwenyezi Mungu kitendo kile hakukipenda, na alichokifanya Allah alisaliti ile mali, akaiporomosha ile mali, yule bwana ikawa amefilisika. Lakini binti huyu kidonda kikapona. Hatimaye kuna siku alikuja akapata bahati kupata mchumba. Mchumba yule kwa binti alikuwa anajistiri, hakuona kile kilema kusema kweli. Akapeleka barua, process zikaendelea. Siku ya kuolewa akaolewa. Wakati sasa wa kuingia ndani, bwana harusi kuja kumuona mkewe, na yuko katika familia sasa ya mume, baba mama wa bwana harusi wako pale wanamshangilia mkwe wao. Wakati wa chakula cha usiku umefika, inapitishwa sahani, inapitishwa bakuli ya maji, watu wanawe wale kwa pamoja kwa furaha. Sasa binti ya watu anajiuliza, mimi sina kiganja cha mkono na mume wangu huyu aliyenioa hajui mimi nina matatizo haya. Sasa itakuwaje siku ya leo? Ikawa machozi yanamtoka, hali ya kuwa watu wanamshangaa, baba na mama wanamshangaa, lakini mwenyewe ana siri yake moyoni, na ndio zamu inakuja ya kunawa yeye.
Ilipita mara ya kwanza hakuweza kutoa mkono, analia tu. Mara ya pili, mara ya tatu, mume akaanza kukasirika, lakini ikaja sauti sikioni ikimwambia, ewe binti we, mkono huo ulikatwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, kumsaidia maskini, na leo tunaurudisha sisi kukupa takrima hii katika hali ya huzuni. Hebu toa mkono wako kwenye bakuli ya maji hiyo. Kama vile mtu anamnong'oneza. Ilikuwa ni karama mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya uweza wake kumsaidia mja wake, kwa sababu tatizo lilomkuta lilimkuta katika mazingira ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkirimu na kumsaidia maskini. Sasa anashindwa kunawa kwa sababu kiganja hakipo, kimekatwa. Sasa Mwenyezi Mungu amemletea ujumbe kwamba atoe hivyo hivyo mkono wake na utakuwa kama ulivyo. Ikawa kama vile anaota, akautoa, ghafla akakuta kiganja kimekamilika na akanawa, siri ambayo hata wale waliokuwa pale hawakujua kama hakuwa na kiganja. Hii tunathibitisha kwa Qur'ani kwamba man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu basi atamtolea matoleo mazuri. Kitendo kile kilikuwa ni cha Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amemtolea katika wayarzukuhu min haythu la yahtasibu, na Mwenyezi Mungu atamruzuku mtu huyo riziki ambayo hakuweza kuitarajia kabisa. Amepata kiganja chake katika mazingira yasiyotarajiwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tumtegemee Mwenyezi Mungu, atujalie tumche Mwenyezi Mungu, na kila penye uzito kama itakuwa tuna takwa, tutakuwa na tawakkul ala Allah, Mwenyezi Mungu atatupa riziki ambazo hatukuzitarajia, kwani hiyo ndiyo ahadi yake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kwa hivyo haya hii inakuonesha kabisa usiwe na wasiwasi kwa namna yoyote itakayokutokea, mtegemee Allah na Mwenyezi Mungu atarekebisha. Ajalie Allah tuweze kuyafanyia kazi haya tunayoyasikiliza. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.